Hii ndo picha ya kwanza ya Niffer ambayo kaweza kuiposti sasa hivi muda huu baada ya kuwa ndo hivyo yuko huru, yuko huru na ame toka gerezani. So hii ni picha yake ya kwanza kabisa ambayo kaiposti leo Ijumaa. Unaona bwana, na hapa ame posti hapa katika diary yake ameandika swadaka za kuleta Segerea ni pedsi, madera, nguo za ndani, sabuni za maji, mashuka kama ya shule pink na blue, mifagio ya usafi, dawa za meno, miswaki, kanda mbili, pampers, maziwa ya watoto, shavers, sabuni za vipande, mafuta ya kupaka, miswala, tasbihi, Bible na Quran za tafasiri, lakini pia vitabu vya mafundisho ya dini. Unaona bwana. So akaandika tu hapa kwamba Ijumaa Mubarak my people, nawapenda sana na walavu love. Wacha ni kuwaombee tu maana siwachoki na cha kuwapa hata sina walai. Hizo swadaka hapo ndo vitu muhimu vya kupeleka gerezani au magerezani kwa wanaotafuta sehemu ya kutoa sadaka. Sio lazima muwe wengi, hata wewe peke yako tu nenda peleka. Inshallah Mungu atakufanyia wepesi, wema wako atakulipa heri. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu hapa anasema kwamba nasemaje? Ali Juma Mubaraka Habibi anasema hebu kwanza ni kuongezea baya japo moja, maana umependeza mno. Huyu anasema Pampers na maziwa ya watoto, kuna watu hapo na watoto wao huko pia. Huyu anasema ndio, kuna wamama wana watoto wachanga dia. Huyu anasema kwamba madera wanaruhusu, si wanavaa zile nguo za orange. Nieleweshe please, Januari mapema tu atinge hapo tena na timu yangu. Niffer akasema mahabusu wanavaa nguo za nyumbani kabla ya kuhukumiwa. Huyu anasema sema toka utoke ndani unaongea Kiarabu tu mpaka nikahisi usikute magereza kuna madrasa. Niffer akacheka kweli kweli. Mwingine anasema kwa hii kwani hii ni ngapi kati ya 50? Niffer akasema ya 4. Huyu anasema kwamba ni hivi Niffer, hivi umejiona kama uko na Sigda? Mashallah. Niffer akasema mashallah, ndo naona walai sikuwa hata nimeona. Mwingine anasema Niffer, bora uvae hivyo unapendeza sana kuliko kuvaa nguo nusu tupu. Uislamu nataka stara, na ukiwa na stara Allah atakulinda na mambo mengi mabaya. Niffer akasema sivagi nusu tupu hata kabla mbona. Huyu anasema kwamba enyi mlioamini, inaponadiwa kwa ajili ya swala, kwamba enyi mlioamini inaponadiwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, acheni kuuza na kununua, nendeni mkamdhukuru, lakini hapo labda mkamshukuru Allah, hilo ni bora kwenu mkiwa mnajua. Huyu akaja akasema Allah humuongoza mtakaye, mashallah. Huyu anasema kwamba Pampers unamaanisha gerezani kuna watoto wadogo? Huyu anasema ndio. Huyu anasema mashallah, kipenzi chetu unanifanya muda wote nalia machozi ya furaha kila nikikuona. Huyu anasema umekula kwanza dada yetu, maana naona posti nyingi sana leo. Sijui kama unapata muda wa kula. Mwingine anasema kwamba kazuri kenyewe alafu kajelajela kenyewe. Tulikumisi sana, tulimisi sana hizi nyakati na posti zako zinazotupa moyo vijana na vijana wa jinsia zote na kufanya tuendelee kupambana. Wingi wa likes na comment unazoziona kwenye picha na video zako zinaashiria ni namna gani watu wanakupenda na kukuombea. Mola akujalie heri katika maisha yako my dear Niffer. Mwingine anasema Niffer, safari hii unajistiri sana, hongera sana, imani imeongezeka. Mwingine anasema mashallah mashallah mashallah, sajida imezidi kukuongezea urembo. Huyu anasema hivi ni sigda au sajida? Huyu anasema kwamba unakaa unene kakugawanyika mwenyewe hadi raha. Kwa kweli wewe ni mzuri sana. Mashallah mashallah. Huyu anasema Allah azidi kukubariki zaidi, na sisi kila tukiswali tunakuombea sana Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango za heri.
Huyu anasema kwamba anasema bado posti ngapi vile. Huyu anasema kama unamkubali Niffer like hapa. Sasa hivi tuna salamu zetu na tunasema tumsifu Yesu Kristu, unaitikia alhamdulillah. Na wakumbusha tu hii ni picha ya pili kuposti, bado 48. Haya, wakuloweka vichwa kwenye mabarafu visipate moto muda huu rowekeni. Anasema utunzwe na Mungu. Jamani role model wangu mpaka nimelia, una moyo wa kipekee. Usiache sala Niffer dada yangu, fanya biashara zako, sitegemei hata kukuona kichwa wazi au na suruali. Hakika Mungu amekuchagua na huu ndio muda wako wa kutubu, cause anything happen for a reason. Na Allah aendelee kukufanyia wepesi, na amini kupitia wewe watu watabadilika sana, na inshallah utakuwa miongoni mwa wanawake wa peponi, amin. Anasema wafuatiliaji wenzangu, tupo episode ya 5 kati ya 50. Wewe una posti kila baada ya dakika 3, wenzio tulikukumbuka sana. Wenzio tulikukumbuka sana. Wengine anasema kwamba Niffer hongera sana kwa sababu naona badiliko kwako. Trust me, I have the talent and I won't let you down. Mwingine anasema kama wewe ni Mtanzania mpenda haki, gonga like hapa tujuane, Tanzania yetu kwanza. Kama umepitwa na connection ya dogo njoo chapu. Pia anasema Niffer, kwani wale watoto wachanga wanafanya nini huko gerezani? Samani, naomba kueleweshwa. Jamani Niffer, uwe unavaa hivi hivi, kutangaza nguo watavaa wengine, tutanunua tu, ila wewe vaa hivi hivi. Anasema kwamba ndo kwamba hizi tutanunua. Huyu anasema kwamba umependeza ukivaa hivi mashallah, ila umejiona kweli. Hii ndo njia sahihi ya Allah, endelea kumtumikia na yeye atakuongoza daima.